Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nishukuru kwa nafasi hii ya kuichangia wizara hii ya utalii, wizara ambayo tunayo interest nayo sana kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Lakini nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia kwa lile tukio la Royal Tour. Wapo watu wengi ambao bado wanabeza, lakini na mimi niungane na wale wanaomtia moyo rais kwa sababu tayari amethubutu na amefanya na matokeo yameshaanza kuonekana. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na Naibu Katibu Mkuu kwa kazi ambazo wanaendelea kufanya katika wizara yao ambazo zinaleta matokeo chanya kwa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina mambo machache ya kuchangia. Nianze na jambo ambalo nilishaleta kwenye swali la CSR. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo yale yenye migodi, zile halmashauri zinazozunguka ile migodi zinapata kiasi cha fedha asilimia fulani ambayo ni CSR kwa ajili ya maendeleo yao pale pembeni, wale wanaozunguka ile migodi. Sasa maeneo yanayozunguka hizi pori pamoja na vivutio vya utalii ni muhimu sana na wao waweze kupata kiasi fulani katika yale mapato ambayo yanapatikana kwenye utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakupa mfano. Mkoa wa Kilimanjaro kuotesha mti ni hiari, lakini kukata mti mpaka uwe na kibali cha mkuu wa wilaya. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu miti kule inahitajika sana kwa ajili ya kutunza uoto ule wa asili na kutunza mazingira ya ule mlima ikiwa ni pamoja na theluji yake. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri amesema asilimia 85 ya nishati inayotumika nchini inatokana na mazao ya misitu ikiwa ni mkaa, kuni na vinginevyo. Sasa kule Kilimanjaro haturuhusiwi kukata hiyo miti. Hata kama unataka kuangukia nyumba, process yake ni ndefu. Sasa mkitusaidia CSR itawasaidia halmashauri kuangalia namna mbadala ya kusubsidize maisha ya hawa watu ili wasitumie hiyo nishati na badala yake watumie nishati mbadala. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie maneno ambayo ameyaongelea waheshimiwa wawili, Mheshimiwa Neema Mgaya pamoja na Mheshimiwa Swai kuhusiana na kodi nyingi. Na mimi hili silifunganishi tu kwa kuwaongezea faida wale wadau wa utalii, lakini zaidi ninafikiria kwamba tukiwapunguzia mzigo na biashara hii ya utalii ni seasonal, inamaanisha na wao wataongeza maslahi kwa wale watumishi wao, kwa mfano wapagazi, ili waweze, kwa sababu watu hao wamekuwa wakipata mishahara kipindi ambacho ni high season, kipindi ambacho ni low season wanakuwa wanatangatanga na maisha yao yanakuwa magumu. Kwa hiyo ili hawa wanaojihusisha na kazi hizi za utalii kama wapagazi, waongoza watalii waweze kupata kipato haswa kipindi cha low season, ni vizuri tuwapunguzie mzigo hawa wafanyabiashara ya utalii ili na wao waweze kushusha hiyo faida chini na wale watu waweze kupata mafao yao bora zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na debate kali kwenye mitandao na mengine makongamano yamefanyika mpaka kule Moshi kuhusiana na cable car. Na mimi niwasilishe mawazo ya pande zote mbili. Wapo upande wanaosema cable car ije, na wao wanasema ni aina mpya ya utalii na inahusiana na watu ambao hawapandi mlima, na nia yake sio kupeleka watu kileleni, bali ni kuwapeleka eneo ambalo wanaona mandhari nzuri na kuwarudisha. Kwa hiyo kwao wao ni nyongeza kwenye pato la taifa. Lakini upande wa pili wapo ambao wanasema cable car inatakiwa ipandishe watu mpaka kileleni, itapunguza ajira, itapunguza siku ambazo mtalii anakaa kule mlimani, itapunguza kipato cha serikali. Na mimi nasema kama ni cable car ya namna hiyo, basi hatuna budi kuisimamisha. Lakini ninaomba wizara ifanye tathmini nzuri, ifanye mawasiliano na makongamano pamoja na wafanyabiashara na wadau wengine, tuone ni kitu chenye tija. Hata ikibidi sio lazima aje mtu kutoka nje kuwekeza kwenye cable car kama haidhuru mazingira yetu, na kama ni kitu ambacho kitatuongezea kipato badala ya kupunguza, kitaongeza ajira badala ya kupunguza, serikali inaweza kufanya yenyewe badala ya kuachia mtu binafsi. Kama tunaweza kujenga reli ya SGR, kale ka cable car sidhani kama ni kitu ambacho tunashindwa, na mifano iko maeneo mengi duniani ambapo cable car zimekuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niongelee park fees ambazo nimeziongelea pia kidogo hapo nyuma. Inashangaza kwamba park fees zetu upande ambao uko busy kama ile Northern Circuit, Bado hazitofautiana sana na huku Southern Circuit. Mimi naishauri wizara ili kuongeza idadi ya watu kule maeneo ambayo watalii hawaendi kwa wingi kule Southern Circuit na maeneo mengine, kile kiingilio park fees kingeshushwa sana ili kuvutia watu wengine, kipandishwe pale ambapo tutaona watalii wamekuwa wengi ili kifanane na huku kwingine. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia yale maeneo yaliyoko bize, warekebishe kidogo, lakini maeneo ambayo hayako bize washushe kabisa kiingilio. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nishauri wizara swala la conference tourism inajulikana kama MICE. Ni sekta ya tourism ambayo basically inafungamanishwa na sekta zingine. Ni utalii wa mikutano. Sasa najua wao kama wizara hawahangaiki na swala la mikutano, lakini wanaweza wakafungamana na wizara nyingine. Kwa mfano NSSF wanajenga majengo makubwa tu, lakini ni dhahiri wakijenga kumbi za kisasa za mikutano, kwa mfano pale Moshi, itaongeza idadi ya watu wanaokuja kwenye mikutano, na huo ni utalii. Lakini watu hao wakimaliza mikutano wanaenda kwenye vivutio vyetu kutalii. Ni sehemu ambayo inakuwa sana utalii wa mikutano unahitaji kufungamanishwa. Ni vizuri sana wizara ianze kuangalia namna ya kuwasiliana na wizara zingine kuiwekea hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hili haliwahusu utalii peke yao, swala la intellectual property na copyright. Magari haya ya utalii ambayo yamekuwa modified yalianzia Moshi kwa kampuni ambayo inaitwa Rajinda Motors, na walitaka wapewe copyright na intellectual properties za ubunifu wao, lakini serikali imekuwa ikiwapiga chenga. Sasa hivi anakuwa duplicated kila mahali na sisi hatupati kitu chochote cha ziada. Nilikuwa na shauri, inapotokea mtu amebuni kitu, hata kama sio kwenye utalii, lakini kwenye idara yoyote, aweze kupewa nguvu na serikali, alinde ile ubunifu wake, kama ilivyo kwa wale wa Rajinda Motors ambao walibuni haya magari ambayo ni extended kwa ajili ya utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la rescue services kwenye mlima Kilimanjaro. Kuna wafanyabiashara walikuwa na helikopta pale Moshi Airport na ilifanya vizuri sana kwa sababu watu wakija wanachangia, in case akipata shida ile helikopta inafanya rescue. Sasa hivi haipo kwa sababu baada ya uviko mfanyabiashara yule ilibidi ashindwe ile biashara. Sasa nilikuwa na shauri serikali kama inaweza kuifanya hii huduma kwa kushirikiana na NHIF pamoja na kampuni zingine ambazo zinaweza zikaifanya ile huduma. Ni huduma muhimu na inaweza ikatumika hata nje ya utalii.
Asante sana Mheshimiwa Asia.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.